Idara ya kilimo katika serikali ya kaunti ya Bungoma imemtuma msimamizi wa kituo cha mafunzo kwa wakulima cha Mabanga Bi Margaret Kogo kwa likizo ya lazima kutoa nafasi kwa uchunguzi kufuatia uongozi mbaya wa kituo hicho. Eric Lumbasi na taarifa hii.
Kwenye kikao na wanahabari, mwanachama wa kamati ya mamlaka kuu ya serikali ya kaunti ya Bungoma kitengo cha kilimo Mathews Makanda amesema msimamizi huyo anakumbwa na tuhuma za kutotumia fedha vyema pamoja na kutofanikisha shughuli za taasisi hiyo.
So we have suspended or we have told him, tumeambia Principal Mabanga kuanzia leo aende leave ya compulsory ili tufanye investigations ili tujue ni kwa muda gani hii ukora imekuwa inaendelea Mabanga. Kwa mfano ukiangalia kuanzia 2015 mpaka saa hii unaona revenue yetu ni 16 million na expenditure yetu ni 16 million, lakini mimi vile nakaa kwa hiyo ofisi kila mwezi kila siku na approve expenditure kwamba tunalipa wao mishahara, tunalipia wao nyumba, I mean, tunalipa maji, tunalipa stima, we pay everything including casuals. So ukiniambia kwamba expenditure yenu ni 16 million na hata choo peke yake wameshindwa kumaliza, hata kuanza, hata pending peke yake ni sisi tunafanya.
Makanda hata hivyo amefichua kuwa mbolea ya bei nafuu pamoja na ile ya bila malipo itazinduliwa siku ya Jumatano katika taasisi hiyo ya Mabanga, akisema itatosheleza mahitaji ya wakulima.
Na hiyo mbolea tuna launch ni tunatumana kwa wards, na kila ward itapata ama iko na watu 750. So hao ni watu 750 watapata mbolea, wako kwa hiyo list already. Alafu tena tuko na watu 750 pia watapata gunia moja ya mahindi ya kupanda eka moja. So that process imeisha na tunashukuru Mungu kwa sababu imekuwa very long, lakini finally we are coming to an end.
Naye afisa katika wizara hiyo John Arput amewataka wakulima kutouza mbolea hiyo na kuitumia vyema kwa upanzi kuafiki usalama wa chakula.
Wakulima ambayo watapokea hii mbolea, tunawasihi wasiuze hiyo mbolea, wasijaribu kuuza hiyo mbolea, watumie wapande, kwa sababu wale wale pia tena tutawapatia ile ya kutop dress, ile ya kunyunyizia baadaye. Wakipewa, tafadhali mtumie hiyo mbolea kupanda, kwa sababu tunataka muongezee mavuno yenu ya chakula.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.